Hadi sasa hivi ni zaidi ya masaa 24 tangu Mama Diamond Platnumz asherekee siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Jana ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, na mara nyingi sana kila mwaka Mama Diamond Platnumz huwa anafanya sherehe kubwa kabisa ya birthday, lakini jana kufanya sherehe kubwa, lakini tumeona wasanii mbalimbali, watu maarufu wakimwishi Mama Diamond Platnumz heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini moja kwa moja kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz tunamuona Esma Platnumz akimwandikia mama yake maneno mazuri kabisa, akasema: mama, nikutakie maisha marefu yenye baraka pamoja na raha na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo Esma Platnumz alimwandikia mama yake ambaye kidogo ni kama shoga yake hivi, ni watu ambao wamezoeana sana. Lakini pia moja kwa moja tukawa tunasubiri kwa hamu sana kuona Uncle Shamte atasemaje. Unajua mwaka jana birthday ya Mama Diamond Platnumz ilipita hivi hivi na Uncle Shamte hakuposti wala kuandika lolote, lakini jana Uncle Shamte alisema hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka 8 tunasherehekea birthday tukiwa pamoja. Hili ni jambo zuri sana, na moja kwa moja pale chini tunaona Watanzania wakisema katika wanaume ambao wamejitahidi kukaa muda mrefu na mama mzazi wa Diamond Platnumz, basi Uncle Shamte ni mwanaume na nusu. Hivyo watu wengi sana walipongeza penzi la Mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte, huku Mama Diamond Platnumz akisherekea heri ya siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni jana. Sasa Watanzania tulikuwa tunasubiri sasa kwamba Mama Mjengo atasemaje, na hapa moja kwa moja Watanzania hamu yetu ilikuwa ni Zuchu. Zuchu unajua mara kwa mara kuanzia mwaka 2021, 22, 23 pale alikuwa anajitahidi sana kuwa karibu na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kama nakumbuka vizuri kwenye birthday ile ya mwaka juzi pale 2022 pale Zuchu alimfanyia Mama Diamond Platnumz surprise, alimwagia pesa nyingi sana, akamnunulia sabuni, akamnunulia vitu vingi sana vya thamani na vitu kama hivyo, perfume na vitu kama hivyo. Lakini mwaka jana kidogo Zuchu ni kama aliuchuna hivi. Hiyo ilikuwa ni mwaka juzi, lakini mwaka jana Zuchu aliuchuna na watu wengi tukawa tunasubiri kwamba mwaka huu itakuwaje. Na kwa bahati mbaya sana Zuchu licha ya kutokuwa Tanzania, sisi moja kwa moja tukahisi labda pengine Zuchu atamwandikia posti nzuri, atampostia posti nzuri kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz katika kumuishi heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini kwa bahati mbaya sana Zuchu baada ya masaa 24 kupita hatujaona akifanya lolote kwa mkwe wake, na hii moja kwa moja inatufanya sisi kuamini kwamba pengine kuna ugomvi kati ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na ugomvi huu ni baada tu ya mama Diamond Platnumz kusema kwamba hamtambui Zuchu, na hilo aliongea mwanzoni kabisa mwaka huu, na baada ya hapo Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz ni kama hivi kabisa na hawako pamoja tena. Na leo hii ndo hivyo, ni zaidi ya masaa 24 tayari imepita hapa na Zuchu hajaandika lolote wala hajamfanyia lolote mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hapa watu wengi wanasema ugomvi huu pengine unaweza ukawa ni mkubwa sana kati ya Zuchu pamoja na mkwe wake, na labda tusubiri akitoka huko Dubai, labda atamnunulia zawadi nzuri kabisa na vitu kama hivyo. Mimi na wewe tusubiri, lakini hadi sasa hivi hakuna lolote ambalo Zuchu amelifanya kwa ajili ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ndani ya siku yake ya kuzaliwa. Basi hapo chini ni kushukuru sana, utaandika komenti yako mtangazaji. Naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.